Bwana, yawezekana umeshawahi kusikia kuhusu mkopo au neno mkopo sio geni sana kwako. Sasa leo nataka nikukuelekeze kwa kina zaidi kuhusiana na mkopo. Bwana, bila kupoteza muda, basi ngoja nikuelekeze. Mkopo ni chombo kizuri ambacho kinaweza kukufanya ukawa tajiri au ukawa maskini. Inategemeana na vile unavyotumia mkopo wako. Kama unatumia mkopo kwa kufanya starehe, kununua vitu vya bei ghali, yani vitu vya thamani ikiwemo simu, mavazi, bila kusahau magari, pamoja na vinginevyo vingi, mkopo utakufanya ubaki kuwa maskini. Lakini kama unatumia mkopo kufanya biashara na kununua assets, vitu vinavyokupatia kipato kwa cash, huo mkopo utakufanya wewe kuwa tajiri. Idadi kubwa ya watu hawapati nafasi ya kujitengenezea kipato kwa sababu wanatumia pesa nyingi kununua liability. Hapa namaanisha kwamba vitu ambavyo haviwapatii kipato kwa kutumia pesa za mkopo. Unapotumia mkopo vibaya, unatumia kipato chako cha kesho kulipia gharama unazotumia leo kwa usaidizi wa mkopo, kwa sababu unapopata mkopo, wakati wa kurejesha utalipa mkopo na riba na utabaki maskini. Lakini ukitumia mkopo vizuri ukakuzalishia faida, utaweza kulipa mkopo, riba, utabaki na faida. Hakikisha unapokopa usitumie mkopo kufanya starehe, kununua liability. Yani hapa namaanisha kwamba vitu visivyokupatia kipato, kwa sababu vitakufanya upoteze pesa na kubaki maskini. Haijalishi una mkopo wa namna gani. Inawezekana kuwa ni mkopo wa biashara, mkopo wa nyumba, mkopo wa gari au mkopo wa ada. Sasa ifuatayo ni njia ambayo inaweza kukusaidia kulipa mkopo wa aina yoyote ile. Kitu cha kwanza, orodhesha madeni yako yote. Unatakiwa ujue una madeni mangapi tofauti na ukubwa wa madeni ulionayo. Kila mkopo una riba kiasi gani. Hii itakusaidia kulipa mkopo kwa njia sahihi na mpangilio mzuri. Ukishatambua hayo, unatakiwa kujiuliza wewe binafsi, je, una nidhamu na fedha? Ndio au hapana? Ukishajibu hilo swali, chagua njia zifuatazo, ipi itakuwa nzuri kwako. Namba 1, kulipa kwa kuanza na mkopo mdogo. Namba 2, kulipa kwa kuanza na mkopo wenye riba kubwa. Kulipa kwa kuanza na mkopo mdogo ni njia ambayo itakusaidia kulipa mkopo bila kuangalia riba ya mkopo kama ni mkubwa au ni mdogo. Na njia ya pili ni kulipa mkopo kwa kuanza na mkopo wenye riba kubwa. Hii ni njia ambayo inahitaji uwe na nidhamu kubwa ya fedha na uwezo wa kubana matumizi. Kwa njia hii utaandaa orodha ya madeni yako yote kulingana na ukubwa wa riba ya mkopo. Mfano, una mkopo wenye riba asilimia 10 kwa mwaka au kwa mwezi na mkopo wenye asilimia 3 kwa mwaka au kwa mwezi. Kutumia hii njia utaanza kulipa kwanza mkopo wenye riba kubwa, yani inamaanisha wenye asilimia 10 kwa mwaka au mwezi. Hii njia ni nzuri sana na kwa watu wenye nidhamu ya fedha, kwa sababu inasaidia kuokoa kiasi kikubwa cha pesa ambacho kingewekwa kwenye riba endapo utachelewa kulipa mkopo wako. Ili ulipe madeni kwa kutumia njia hii, unatakiwa kuwa na nidhamu ya fedha. Kama hauna nidhamu ya fedha na uwezo wa kubana matumizi, ili ulipe madeni kwa mpango mzuri, tumia njia ya kulipa mkopo kwa kuanza na kulipa mkopo mdogo bila kuangalia ukubwa au udogo wa riba. Kulipa kwa kuanza na mkopo mdogo kuna njia mbalimbali. Moja, mkopo wa ada. Yawezekana kuwa mkopo wako ni 500,000, riba kwa mwaka ikawa ni asilimia 16. Lakini namba 2, mkopo wa biashara labda ni 650,000, riba kwa mwaka ikawa ni asilimia 3. Wakati huo namba 3, mkopo wa nyumba labda inaweza kuwa milioni 5, riba kwa mwaka ikawa ni asilimia 6. Namba 4, mkopo wa gari. Mkopo wa gari ambao ni milioni 15, riba kwa mwaka inakuwa ni asilimia 10.9. Bila kusahau kwanza na mkopo wenye riba kubwa. Hapa namaanisha kwamba utaanza na ule mkopo ambao una gharama kubwa ya riba, kisha utamaliza na mkopo wenye gharama ndogo. Hapa namba 1 basi itakuwa mkopo wa ada ya 500,000 ambao riba yake ni asilimia 16 kwa mwaka. Pia namba 2 itakuwa ni mkopo wa gari ambao ni Ni milioni 15 na riba yake ni asilimia 10.9 tu kwa mwaka. Namba tatu itakuwa ni mkopo wa nyumba ambao ni milioni 5 na riba yake kwa mwaka ni asilimia 6. Namba nne pia itakuwa ni mkopo wa biashara ambao huo ni 650,000, riba kwa mwaka ni asilimia 3.